Nam ni afueni kwa kina mama wengi katika kaunti ya Tharaka Nithi ambao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto za utapiamlo miongoni mwa watoto wao kufuatia hatua iliyochukuliwa na shirika lisilo la kiserikali ambalo limeanzisha mpango wa kijiji hadi kijiji wa kukabiliana na utapiamlo kwa kuwasaidia watoto walioathirika pamoja na mama zao. Kulingana na Linda Mukami, mtaalamu wa lishe ya kliniki, na Nicholas Mriungi, shirika hilo limekuwa likishirikiana kwa karibu na serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi pamoja na mashirika wengine kuwafikia familia katika vijiji mbalimbali kwenye kaunti hiyo kufuatia kuongezeka kwa visa vya utapiamlo katika kaunti hiyo. Walisema mpango huo umeleta mabadiliko makubwa huku wahudumu wa afya wakiwachunguza watoto, kuwapatia pia virutubisho wale wanaohitaji ili kuwaelimisha kina mama kuhusu utapiamlo.
We are seeing more caregivers embracing use of locally available resources to ensure that they don't wait for the donors to come and supplement them or the village OPCO to come and give the fortified flours, but using the resources that they have to ensure that their children are growing properly.
Currently, the greatest nutritional challenge we have is stunting. Stunting, you find a child who is supposed to be a certain height, and they have not been able to pass that a certain height. They have remained in a certain height for a long time. That is what we call stunting, which is currently at around 21%. That is a big percentage for children with stunting. But with nutritional interventions, with mostly supplements, they are able to catch up and they start growing normally again.
Ujenzi wa barabara Nanyuki Doldol katika